Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, kama hivyo tunavyozungumza kwa sasa, tuko katika kipengele cha soka, mambo ya soka, football news. Ndio hivyo tena, tushasikia mengi, matokeo kibao ya kushangaza ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ili kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakwenda vizuri, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile ambacho ladha aliyokuwa anaitarajia. Naam, tukija katika soka la kibongo, baada ya timu bado mambo yanaendelea kuwa ndivyo sivyo katika timu ya Yanga. Hiyo yote ni kuhakikisha kama unavyojua kocha mpya anakuja na mbinu mpya, Charles Boniface Mkwasa Master, baada ya kumpokea mikoba ya kocha Mwinyi Zahera, Papa Mwinyi Zahera, Bamutu Bakongo Batalokota wenyewe, ni kwamba Charles Boniface Mkwasa Master ameamua upya kukisuka kikosi cha timu ya Yanga, na kiukweli ameweka wazi hadharani kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kafika hata idadi ya wachezaji 10, hasa wale wa nje ya nchi, wanaweza wakaachwa na yeye Charles Boniface Mkwasa. Yote hiyo ni kuhakikisha kabisa kwamba anakisuka kikosi cha Yanga kinakaa katika mustakabali mzuri, na hivyo kuifanya Yanga iwe ya kimataifa. Kama unavyojua Yanga ni timu ya wananchi. Na miongoni mwa wachezaji ambao tumedokezwa na wanyetishaji wetu walioko katika makao makuu ya timu ya Yanga ni kwamba wa kwanza anaweza akawa David Molinga Falcao. Falcao kama unavyojua ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwa mbwembwe na kocha Mwinyi Zahera, na alimuelezea kwa mbwembwe nyingi sana kwamba ataondoka na kijiji cha magoli, lakini mpaka hivi sasa ameonyesha mwenendo wa kusuasua katika mitaa ya Jangwani. Pia wachezaji wengine ni mchezaji kama Maybe Kalengo aliyetoka Zesco United, Zesco ya Zambia, pia hajaonesha kile ambacho wanayanga walitakiwa wakipate kutoka kwake, na anaweza kawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatemwa dirisha dogo la Januari ili kuweza kuleta wachezaji wengine. Naam, pia mchezaji mwingine Juma Balinya, pamoja na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliongoza katika ufungaji wa ligi kuu ya Uganda, lakini bado hajaonesha makeke yake makubwa katika timu ya Yanga, hivyo dirisha la kutokea linamuhusu. Pia mchezaji Issa Bigirimana pia bado yuko anajadiliwa, kwani hajafanya lolote, pamoja na kwamba alikuja na Patrice Sibomana ambaye mwenzake ameonesha kuaminiwa na kuchezeshwa sana na makocha wote. Mwinyi Zahera pia. Sasa Issa Bigirimana anaonesha kuwa hajafanya sana kubwa au lolote la maana kuisaidia timu ya Yanga. Anaweza kama miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wataoneshwa mlango wa kutokea. Pia wachezaji wengine ambao wametajwa tajwa kuachwa na timu ya Yanga ni pia akiwepo miongoni mwa wakongwe Kevin Patrick Yondani, kwamba umri wake unaonesha unaelekea ukingoni, na hivyo kitendo cha yeye kuendelea kuichezea timu ya Yanga kidogo kinainyima fursa vijana wengi ambao wanataka kucheza timu ya Yanga. Hiyo ndiyo mambo ambayo yanajadiliwa sana, na kocha Mkwasa anasubiriwa tu kutangaza listi ya wachezaji ambao anawatema. Sisi kama Vumbua TV, wanyetishaji wetu wametupa habari ambazo hatujaona kukaa nazo kwamba itakuwa ni busara zaidi tukupatie wewe mtazamaji wetu, na wewe utoe komenti yako, wachezaji gani ambao unaona hawafai kuichezea Yanga msimu huu, kwani wamekuwa mzigo, na kama unavyojua wachezaji wanakula sana mishahara bila kufanya kazi iliyokusudiwa. Hiyo ndiyo Yanga mpya. Yanga inataka kufanya yale ambayo yanakusudiwa na watazamaji wake wengi. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.